Si wengine isipokuwa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza katika Musnad ya al-Imamu Ahmad ukurasa nambari 3600. Isma' ma'i madha yaqulu الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن صحابة الحبيب المصطفى. Msikilize bingwa wa Qur'an, msomi katika wasomi wa Qur'an, sahaba mkubwa kabisa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, namna gani anavyowazungumzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ibn Mas'ud, inna Allaha nadhara fi qulubil ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubil ibad. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumteua mtume wa mwisho, akatazama na kukagua nyoyo za watu wote duniani, nani anayefaa kuwa mtume wake wa mwisho? Moyo upi ulio mtukufu mtakatifu wa mtu ambaye anastahiki kuwa mtume wangu wa mwisho? Allah akakuta moyo wa Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Allah akakuta moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa moyo bora zaidi, mtukufu zaidi, mtakatifu zaidi kuliko nyoyo za waja wote duniani. Fastafahu linafsihi, hapo ndipo Allah alipomteua mtume wake Muhammad. Fastafahu linafsihi, hapo ndipo alipomchagua Allah mtume wake Muhammad. Fabtaathahu birisalatihi, na hapo ndipo alipompa unabii na utume wake, tena akamfanya kuwa ni mtume wake wa mwisho. Baada ya kumteua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Mas'ud anaendelea anasema, thumma nadhara fi qulubil ibad ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukisikia Muhammad mswalie kwa wingi, kwani bakhili nambari moja ni yule anayesikia jina la Muhammad kisha hamswalii. Ibn Mas'ud anasema thumma nadhara fi qulubi al-ibadi ba'da qalbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha Allah alipotaka sasa kuchagua, kuteua mawaziri wa Bwana Mtume Muhammad, mabalozi wa Bwana Mtume Muhammad, wasaidizi wa Bwana Mtume Muhammad, wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, Allah akakagua tena, akatazama tena nyoyo za watu wote waliosalia baada ya moyo wa Mtume Muhammad. Nani anafaa kuwa sahaba wa mtume wake Muhammad? Fawajada quluba ashabihi khayra qulubil ibad, hapo ndipo Allah akakuta nyoyo za masahaba wa Muhammad kuwa ndiyo nyoyo zilizotukufu takatifu, nyoyo zilizo safi kabisa, wenye nyoyo zilizo nzuri kabisa kuliko nyoyo za waja wote baada ya Mtume Muhammad. Faja'alahum wuzaraa nabiyih, hapo ndipo Allah akawateua masahaba na kuwafanya kuwa mawaziri wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Ninaomba kwa ruhusa yenu mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kabla ya kuingia ndani ya hukmu ya wenye kutukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, naomba muniruhusu niwaelezee fadhila chache za masahaba wa Mtume Muhammad. Liannahu man jahila shay'an adah, mtu yoyote yule atakayekosa kukifahamu kitu au akakosa kumfahamu mtu, rahisi kumfanyia uadui. Na Waswahili tumekwisha sema siku nyingi, asiyekujua hawezi kukuthamini. Lakini ombi langu la pili, khutba hii inaweza kurefuka kidogo kwa ajili ya Mtume Muhammad na masahaba wa Mtume Muhammad. Ninaomba munifanyie subira, na ninamuomba Allah kama alivyotukusanya hapa kwa ajili ya mtume wake na masahaba wa mtume wake, atukusanye nao siku ya Kiyama katika pepo ya Al-Firdausi Al-A'la. Masahaba Allah amekwisha waridhia baba, bado angali wako hai. Allah anawaambia nyie, mimi nimekwisha waridhia. Sikiliza katika Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, aya nambari 18. Msikilize Allah anavyosema, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Laqad harfu at-tahqiqi wat-tawkid, bila ya shaka kabisa kabisa, hakika isiyokuwa na shaka, Allah amekwisha waridhia waumini. Wepi? Wale waliokubai chini ya mti katika bai'atu Ridwan, majemedali 1400 walimwambia Mtume Muhammad, tuko na wewe kwa hali na mali, biabaina wa ummahatina, ni kheri wazazi wetu wapotee na waangamie na si wewe. Birruhi wa bidammi nufdika ya Rasulallah. Kauli mbiu yao ilikuwa roho zetu, damu zetu, tuko tayari kuzitoa fidia kwa ajili yako ewe Mtume Muhammad. Hivi ndivyo walivyokuwa wakimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah anasema amekwisha waridhia waumini waliokubai chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah amekwisha jua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Aliyewaumba, aliyesema ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur, yeye Allah anajua khiana inayofanywa na macho. Hata macho yakikonyeza mtu, Allah anajua khiana ile. Macho yakifumba na kufumbua, macho yakifanya khiana, yeye anajua. Wama tukhfi sudur, na Allah anajua yale ambayo vifua imevificha. Huyo anakwambia fa'alima ma fi qulubihim, nimekwisha jua yaliyomo ndani ya nyoyo za masahaba wa Mtume Muhammad. Nimekwisha jua malengo yao, nimekwisha jua targeti zao. Faanzala sakinata alaihim, hapo ndipo alipowateremshia sakina yake, utulivu wake juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na Allah akawalipa ushindi, ufunguzi wa karibu kabisa. Hawa ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Al-Allama Ibn Al-Qayyim anasema katika kitabu chake Al-Milal wal-Ahwa'u wan-Nihal, juzu ya 4 kurasa 140, Faman akhbarana Allahu azza wa jalla annahu alima ma fi qulubihim wa radiya anhum wa anzala as-sakinata alayhim fala yahillu li ahadin at-tawaqquf fi amrihim. Wale ambao Allah amekwisha tuambia ya kuwa amekwisha jua yaliyomo ndani ya nyoyo zao na amekwisha waridhia na ameteremsha utulivu wake juu yao, hao hatupaswi hata kidogo, si halali kwetu hata kidogo kutaraddad, kurudi nyuma katika kuwatetea, katika kuwapongeza, katika kuwatakia kila la kheri na katika kuwasupport. Haya maneno ameyasema Ibn al-Qayyim katika Al-Milal wal Ahwa wan Nihal, kama nilivyotangulia kusema. Masahaba ndugu zangu, as-sahabatu kanu sadiqina 100%. Masahaba walikuwa ni wa kweli kwa 100%. Sikilizeni sasa Allah anavyotuthibitishia ya kuwa masahaba wa mtume wake walikuwa ni wa kweli. Leo wanakuja walioshiba ubwabwa na maharage, wanakuambieni hawakuwa wa kweli. Zaidi ya masahaba 100,000 na baada ya kufariki bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, eti walibadili dini na wamekuwa makafiri isipokuwa watatu au wanne. Sikiliza Allah anavyothibitisha kwamba hawa ni wa kweli, hawakuwa wa mchongo kama walivyo wa sasa hawa, hawakuwa wasanii kama walivyo wa sasa wa zama hizi. Allah katika Suratul Hashri aya nambari 8, 9, 10 anasema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ngawira zenu, misaada yenu, sadaka zenu, zaka zenu, wanaostahiki nambari moja ni wale mafukara wa kimuhajirin, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ambao wametolewa kwa nguvu katika majumba yao, wakaacha majumba yao, wakaacha mali zao katika mji wao wa Makka. Kwa lengo gani? Kwa lengo yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Kwa lengo hawakufanya hijra, hawakuhama kutoka Makka kwenda Madina, wakaacha mali zao, familia zao, majumba yao, isipokuwa lengo lao kuu yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, walikuwa wakitafuta fadhila na radhi za Allah. Wayansuruna Allaha wa rasulah, na walikuwa wakimnusuru Allah na mtume wake. Sikilizeni sifa kem kem kede kede juu ya masahaba wa Mtume Muhammad aliyewaumba, anakwambia wamefanya hijra kutoka Makka kwenda Madina kwa lengo la kutafuta fadhila za Allah na radhi za Allah na kumnusuru Allah na kumnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah akapigilia msumari akasema, ulaika humus sadiqun, hao wapi masahaba walikuwa ni wa kweli, hawakuwa wa mchongo, hawakuwa wasanii, wa kweli wa imani, walijitoa kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad. Kisha Allah amekuja sasa kuwazungumzia masahaba wa Madina, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale ambao tayari wamekwisha jiwekea makazi Madina, Wakawatangulia wenzao kimakazi na imani. Sifa yao ya kwanza, yuhibbuna man hajara ilaihim, walikuwa wakiwapenda wale waliohamia kwao, ndugu zao muhajirin. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, licha ya kuwa ndugu zao walihamia kwao kipindi cha mtihani, kipindi cha njaa, ukame, ukosefu wa mvua, mimea, mazao kwa ujumla, hawakujisikia vibaya katika vifua vyao kutokana na hali mbaya walionayo na kutokana na ufinyu wa kipato chao. Wayuthiruna ala anfusihim, watu wa Madina, masahaba wa Madina al-Ansar, walikuwa wakiwathamini zaidi ndugu zao wa Makka kuliko nafsi zao. Walikuwa wakiwapa priority zaidi wenzao wa Makka kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, hata kama au lau kutokana na umaskini walio nayo, haja walizokuwa nazo. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Hawa ndio wanafunzi na masahaba wa Mtume Muhammad. Kisha Allah, mimi na wewe tuliokuja baada yao, ametutaka, narudia, ametutaka tuishi kwa namna hii dhidi ya wao. Aya nambari 10 Al-Hashri, Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, attabi'un watabi'u tabi'in watabi'ihim ila yaumiddin, mpaka mimi na wewe. Na wale waliokuja baada yao wanatakiwa wasemeje, wafanyeje, waishi vipi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Waseme hivi, yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu mlezi, tusameh sisi makosa yetu na wasameh ndugu zetu waliokwisha tutangulia katika iman. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Na wala Allah, tunakuomba usijalie katika nyoyo zetu kuwa na vifundo dhidi ya wale walioamini. Allah ametutaka tufanye mambo makuu mawili sisi tuliokuja baada ya masahaba wa mtume wake Muhammad. Daima tuombe, Rabbi, ewe Allah, tusameh sisi makosa yetu, na tuwakumbuke na wao kuwaombea msamaha kwa Allah kutokana na makosa yao. Kisha tuombe Allah atakase nyoyo zetu, tusiwe na kinyongo na wao, tusiwe na vifundo na wao, tusiwe na kisokorokwinyo na wao. Leo kwa juhudi za maksudi kabisa, abnau Abdillahi ibni Saba, watoto wa Abdullahi ibn Saba, wameweka vifundo katika nyoyo zao dhidi ya masahaba wa Muhammad. Si vifundo na vinyongo na visokorokwinyo, bali sasa wanajitokeza hadharani na kudhihirisha chuki zao dhidi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu wanatokea wa kutokea, wanataka kutufunga midomo sisi tusiseme, wakati wale Wanatukana masahaba wa Mtume na ushahidi upo, klipu zao tunazo, video zao tunazo. Hakuna aliyesimama akawakemea akawaambia mnataka kuvunja amani ya taifa hili. Sisi watu wa Temeke tunasema kwa mwali kuliwe na kwa kungwi kuliwe, haki sawa kwa wote, na sheria ni msumeno unakata kote kote. Lakini sheria walizonazo hawa watu hukata upande mmoja tu. Akasimama mtu akatetea masahaba wa Mtume Muhammad, akisimama mtu anapaaza sauti yake, sahabatu nabiyikum yuhanun, masahaba wa mtume wenu wanadhalilishwa. Wanatokea wenye kujitokea na kujitutumua, wanasema hawa wanataka kuharibu amani ya nchi yetu. Ni nani anayetaka kuharibu amani ya nchi? Ni yule aliyeanza matusi akawatukana wanafunzi watukufu watakatifu wa Bwana Mtume Muhammad, au wale waliosimama kidete kuwakemea watukanaji hawa? Wepi wanaovunja amani ya nchi hii? Yani nguruwe ni haramu, lakini mchuzi wake ni halali. Wapenzi wa Mtume Muhammad, wapenzi wa wanafunzi wa Mtume Muhammad, wapenzi wa wanafunzi wa Mtume Muhammad wakisimama kutetea masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, eti tunaambiwa tunataka kuvunja amani ya nchi hii. Anzeni na wale waliotukana na wakakashifu. Mbona hatujawahi kuwaona wakati wale wanatukana? Mbona hatujawahi kuwaona mkisimama mkasema wanavunja amani? Yani amani inavunjwa na mtu anayetetea masahaba wa Mtume au anayetukana masahaba wa Mtume. Yupi anayevunja amani? Kwa taarifa yenu, kusimama kwetu tukakaripia hilo, tukalikemea hilo, tukapaaza sauti zetu, tukakemea maovu haya ya kutukana wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huko ndiko sisi ndo tunataka amani ya nchi hii iweze kuendelea kustadi, kwa sababu masahaba asilimia 99.9 ya Waislamu wa Tanzania ni wapenzi wao. Wanaweza siku moja wakareact wakasema hatukubali, na ndio maana sisi tunasimama kukemea hayo ili hao wakome kutukana masahaba wa mtume wetu Muhammad, na hapo ndipo amani itaendelea kustawi. Waislamu, mwana wa chuoni Ibnu Abil Izz Al-Hanafi anasema kama ilivyokuja katika kitabu cha Sharhu Aqidati Tahawiyah ukurasa nambari 537, ninanukuu mwana wa chuoni wa Kihanafi Ibni Al-Izz Ibnu Abil Izz Ibnu Abil Izz Al-Hanafi anasema ya kuwa qila lilyahud man khairu ahli millatikum, Mayahudi waliwahi kuulizwa ni nani mtu bora katika dini yenu baada ya nabii wenu Musa? Wakasema ashabu Musa alayhi salam. Wakasema watu bora nambari moja katika dini yetu baada ya nabii wetu Musa ni masahaba wa Musa. Waqila linnasara, manasara nao wakaulizwa man khairu ahli millatikum, ni nani mtu bora kabisa katika dini yenu baada ya Nabii Isa au Yesu? Wakasema ashabu Isa alayhi salam, wanafunzi wa Nabii Isa Ndio watu bora nambari moja katika dini yetu baada ya Nabii Isa. Na nyinyi ni mashahidi, wenzetu wanasema Bwana Yesu alikuwa ana wanafunzi 12 na wote ni watukufu watakatifu mbele yao. Mwanawachuoni Ibnu Abil Izz al-Hanafi anasema waqila lirrafida, na wakaambiwa Mashia, man sharru ahli millatikum, ni nani mtu mwenye shari zaidi katika dini yenu? Wakasema ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu wabaya zaidi na wenye shari zaidi na waovu zaidi, wakasema ni masahaba wa Muhammad. Na ndio maana wanadai zaidi ya masahaba 100,000 na aliyowaacha Bwana Mtume Muhammad katika imani thabit, wote walirtadi kasoro watatu au wanne. Ndugu zangu Waislamu, masahaba licha ya kuwa Allah kawaridhia, lakini Allah anasema atakayefuata nyayo zao, mwenendo wao, sunna zao, manhaji yao, njia yao, nao pia amekwisha waridhia. Kipi alichokisema Allah na yapi aliyoyasema Allah? Ni sura gani hasa na ni aya gani na ni kipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.